Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, upo good. Yes, katika story ambayo tunayo katika siku hii ya leo, story ambayo imekuwa ikigonga sana vichwa vya watu na hasa mashabiki wengi wamekuwa wakijiuliza sana maswali mengi, lakini wamekuwa hawapati majibu, ni kuhusiana na mwanamuziki Misso Misondo, lakini pamoja na mwanamuziki D Voice ambaye yupo chini ya lebo ya WCB. D Voice ni msanii ambaye ameweza kusajiliwa hapo katika lebo ya WCB, lakini mpaka sasa hivi tokea ajiunga na WCB mwezi umeweza kukatika, lakini pia Misso Misondo naye ameweza kuwa chini ya lebo ya EFM, yupo hapo. Lakini watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, kwa nini Misso Misondo ni msanii ambaye amekuwa akivuma sana kuliko D Voice, msanii ambaye yupo chini ya lebo kubwa kabisa WCB. Wamekuwa wakitofautiana sana kwenye upepo wa kuvuma. Misso Misondo ni msanii ambaye anavuma sana, lakini D Voice ni msanii ambaye anavuma kawaida tu, hajamfikia hata kidogo Misso Misondo ambaye yeye amekuja na kiki yake ambayo inaenda kwamba uwe Misso Misondo umepigaje hapo na biti zake ambazo amekuwa akizipiga za singeli, lakini biti hizi zimekuwa zikijipatia sana mashabiki wengi. Mashabiki wengi wamekuwa wakifuatilia sana kazi zake za Misso Misondo ambazo anazifanya kutokana na upepo wake ambao na kiki yake ambayo amekuja nayo ile ya Misso Misondo umepigaje hapo. So watu wamekuwa wakijiuliza sana maswali mengi, ni kwa nini Misso Misondo anavuma kuliko D Voice. Misso Misondo ni msanii tunaweza tukasema kwamba amekuja na ubunifu wa hali ya juu, hasa kwenye kiki yake ambayo hii amekuja nao ambayo inaenda kwa kwamba uwe Misso Misondo umepigaje hapo. Hii ni kiki kali moja kabisa ambayo imeweza kuwafanya mashabiki wengi waweze kuipenda na ndio maana ameweza kujipatia wafuasi wengi sana. Lakini pia ni msanii ambaye ana ubunifu wa hali ya juu, anaweza akachukua nyimbo yote ya msanii lakini pia akaipigia beat yake ile ya wewe Misso Misondo umepigaje hapo, ile ya singeli, na hatimaye pia nyimbo ikawa kali kabisa. So ni msanii ambaye ana ubunifu wa hali ya juu, ndio maana tunaona kazi zake za kimuziki zinazidi kufanya vizuri na ndio maana anazidi kujipatia wafuasi wengi sana ambao wamekuwa wakifuatilia sana kazi zake za kimuziki ambazo anazifanya Misso Misondo. Lakini D Voice yeye ni msanii ndio, hatukatai, yupo chini ya lebo ya WCB, lakini pia amekuwa havumi sana kama anavyovuma Misso Misondo. Yupo chini ya lebo kubwa, yupo karibu sana na kina Diamond Platnumz, lakini bado amekuwa havumi sana kama Misso Misondo, lakini pia amekuwa hafuatiliwi sana kama Misso Misondo. Tunaona content ambazo Misso Misondo amekuwa akifanya interview na waandishi wa habari zimekuwa zikiangaliwa sana na zimekuwa pia zikitrend, tofauti na content ambazo za interview ambazo D Voice amekuwa akifanya na waandishi wa habari zimekuwa haziendi, hazitembei sana kama za Misso Misondo ambazo anazifanya. Lakini kingine Misso Misondo ambacho kinamfanya azidi kufuatiliwa sana na kuwa na brand kubwa ni kwa jinsi ambavyo yupo karibu na wasanii wakubwa kabisa maarufu kama kina Harmonize, kina Rayvanny, Chui. Wasanii hawa ni wakubwa sana ambao wanafuatiliwa sana. Ukimzungumzia Harmonize ni msanii ambaye brand yake ni kubwa sana na ni msanii ambaye anafuatiliwa sana kwenye game la muziki, sio Tanzania tu, yani kidunia, ni msanii ambaye anafuatiliwa sana kwenye game la muziki. So Misso Misondo yeye yupo karibu sana na Harmonize, lakini msanii mwingine ambaye yupo karibu naye ni Rayvanny aka Chui. Ukimzungumzia Rayvanny ni msanii ambaye naye ana brand kubwa kabisa, brand yake ni kubwa, ni msanii ambaye anafuatiliwa sana na watu wengi kwenye game la muziki. So Misso Misondo yeye yupo karibu na wasanii hao maarufu kabisa Harmonize pamoja na Rayvanny, na ni wasanii ambao wanakubali sana kazi za kimuziki ambazo anazifanya Misso Misondo. Lakini D Voice yeye yupo karibu na kina Diamond, lakini pia wasanii wengine wakubwa yupo nao karibu, lakini sasa yeye amekuwa havumi sana kama Misso Misondo. Tunaweza tukasema kwamba nyota zimepishana hivi, zimepishana kabisa. Yeye ameteka sana game la muziki na kiki yake ambayo amekuja nayo ile kwamba wewe Misso Misondo umepigaje hapo, ni kiki ambayo pia imeweza kumpeleka mjini na kumfanya yeye aweze kujipatia mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakifuatilia sana kazi zake za kimuziki ambazo amekuwa akizifanya kila siku, na ndio maana anazidi kutrend. Lakini pia tunaona hata katika mechi ya Simba na Wydad Casablanca tunaona Misso Misondo hapo alikuwepo yeye na timu yake, ambapo tunaona waliweza kukiwasha hapo, walikiungurumisha kweli kweli, hatimaye tukaona vibe kubwa kabisa kwa mashabiki wa Simba, lakini pia vibe hilo ambalo lilipelekea pia hata Simba Sports Club wakashinda na wakashinda magoli mawili ambayo yalifungwa na Willy Somba Somba Onana. Yote ni maburudani haya na mavibe makubwa sana kutoka kwa Misso Misondo pamoja na timu yake hapa ambao waliweza kuwasha moto hapo katika dimba la Benjamin Mkapa.
Mkapa na hatimaye wakaibuka na ushindi wa kibabe kabisa Simba Sports Club. So Misso Misondo anazidi kuvuma kila siku na upepo wake unavuma sana kumpita hata D Voice, msanii ambaye yupo katika lebo ya kubwa kabisa ya WCB. Misso Misondo kinachomfanya avume sana ni kingine kikubwa ndo hicho tu, brand yake ambayo yupo, lakini pia ubunifu wake mkubwa ambao anao hasa kwenye kiki yake ambayo amekuja nayo ya Misso Misondo umepigaje hapo. So hii ndio story kubwa ambayo imezidi kugonga sana vichwa vya watu. Nikumbushe tu kama huja subscribe, nikusihi tu uweze kusubscribe ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za burudani kabisa. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media Online TV.